To defend this one.
Kwingineko ni kwamba serikali imeanza kukarabati madarasa 43 katika kaunti ya Kiambu ili kukabiliana na idadi kubwa ya wanafunzi iliyosababishwa na mpito wa 100%. Madarasa hayo yatajengwa katika shule mbalimbali katika eneo la Ruiru katika juhudi za kuinua viwango vya elimu.
Akiongea wakati wa sherehe ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa madarasa katika shule ya upili ya Devki, mbunge wa Ruiru Simon Kingara alisema walimu wakuu wamekuwa wakikabiliwa na kibarua kigumu cha kuhakikisha kuwa muundombinu finyu ulioko unakidhi mahitaji ya wanafunzi. Kingara alisema upanuzi wa muundombinu katika baadhi ya mashule katika eneo hilo umefadhiliwa na mashirika na kampuni mbalimbali ili kukomesha tatizo la msongamano shuleni.
Tupige hatua tuende tutafute pesa kwa wasamaria wema, na kama vile naongea hapa tayari tumepata madarasa 43 kutoka kwa wasamaria wema, ikiwemo pale Kimbo Primary tumepata madarasa 9, Gitothio Primary kuna madarasa 9 inaendelea, Ruiru Boys, Ruiru Girls, Ruiru Primary hapa tu hapa hali tuko tutapata madarasa 6 tumepatiwa, na pale St George's bado tunapata madarasa 6.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Joseph Kiru alisema idadi ya wanafunzi katika shule hiyo imeongezeka kwa kiasi kikubwa kutokana na ustawi wa kiviwanda.
Shule yetu, darasa zetu ziko na wanafunzi wengi, na wakati tumepata hizi darasa tatu zitasaidia kupunguza idadi ya wale wanafunzi wako kwa kila darasa, ni ili walimu waweze kuwafunza kwa njia ambayo ni mwafaka.
Mkurugenzi wa kampuni ya uhandisi ya Kuga iliyopewa zabuni ya kujenga madarasa hayo Thomas Gadhuru Kongo alisema mradi huo utakamilika katika muda wa miezi 3 ijayo.
Kila klasi itakuwa na wanafunzi 50 50 badala ya wao kuwa 200 200. Kwa hivyo watakuwa na nafasi nzuri ya kusoma.
Brian Onsom, Kurunzi Mashinani.